Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa.
Hapo ngoja. Mbona ulikuwa uimbi? Aniregeshee nyimbo yako. Regeshee. Andaa sadaka yako nzuri ya kumpendeza Bwana siku ya leo. Andaa sadaka yako, fungu lako la kumi safi, ambalo hata Mungu akikutazama hivi anasema kweli, yale maandiko yangu ya kusema ya kwamba nijaribu kwa hii njia uone kama sitakufungulia milango ya baraka. Amen. Asante. Nakupatia kama dakika 2 tu nikiimbaimba hapa, wewe ukiandaa. Wenye kupitisha bahasha, bahasha hizo ni za kuweka fungu la kumi. Tafadhali, kuna niliwaambia jana, mwingine aliweka vipuli. Kama ningekuwa na bibi kule ningefukuzwa. Eh? Alafu kuna mwingine ameangusha shilingi 30 yake. Huenda kama ndio ulikuwa umepanga kumtolea Mungu sadaka, hii hapa. Eh? Usione aibu. Kuja uchukue. Mungu akuondolee hii roho ya kutoa shilingi 30. Hii hapa. Hii hapa tatu. Haya. Hebu ngoja ngoja. Unajua kama naongea mimi sipendi muziki na wasema. Utaniwekea nikikuitisha. Amen. Tunaelewana? Andaa sadaka yako nzuri. Nzuri. Vitu vingi. Si ni kweli? Lakini nakwambia hivi. Njia ya kubarikiwa sana ni ile ya kumwonyesha Mungu uko na moyo msafi kwake. Haleluya. Maana ukikosa moyo msafi hautabarikiwa na wala hutamuona Mungu. Sasa nasema muwe na moyo msafi. Utamuona Mungu kwa njia gani? Kwa zile baraka atakazokuachilia kwako. Haleluya. Na kwa nini maandiko yanasema heri kutoa kuliko kupokea? Kila unapotafuta saa zote kusaidiwa na wewe mwenyewe huwezi kumtolea Bwana, hakuna siku utakapofika mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuwa na moyo wa kupenda kumtolea Mungu. Amen. Ndipo pale ndipo palipokuwa palipo na kisima chako. Amen. Kisima chako cha baraka, kisima chako cha maji, kisima chako cha maisha mazuri. Haleluya. Lakini ukiwa mkono kamu, maandiko nayo haja kuacha. Inakwambia utakula urefu wa kamba. Kama hauna kamba ujue umeshikwa, umefungwa kwa kiguu kabisa. Si unajua kuna yule afadhali yule mbuzi anayefungwa kwa kamba lakini ni ndefu kidogo. Alafu kuna yule mwingine amefungwa hapo kwa hapo. Sasa wewe ndio unajifunga mwenyewe. Haleluya. Alafu unaambiwa kile apandacho, mnajua vizuri sana maana mnavuna kile mlichopanda. Namba ya M-Pesa ile pale. Yeah. M-Pesa inakuja John. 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 Hilo ni jina la nani? Ha? La sungura. Nani huyo amesema hivyo? Ni nataka nipate watu wahitaji kama nyimbo. Alafu twende kwa pamoja. Tunaanza. Mnarudia tena. Asante. Sasa vile mmeshika hiyo namba, mshike maandiko namna hiyo. Amen. So sasa wacha tumtolee Mungu. Baraza, wacha moto. Mmetupigia keyboard sana. Wacha tumtolee Mungu sasa. Umeshikilia sadaka yako? Sasa before utoe, itamkie kile kitu unataka Mungu akubariki nacho. Sawa? Itamkie.
Narudia, toa zaka zenu zilizo. Mungu hataki mateja. Kama vile wewe hutaki mwizi, hata wewe Mungu naye hataki. Amen. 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 Haya, funga macho yako, ongea na Mungu wako kwa hiyo sadaka. Mwambie kile Mungu anataka kubariki nayo. Enda ni ndoa, ni huduma, ni kazi, maisha mazuri, ni ndoa nzuri, mume mzuri, mke mzuri, watoto wako wabadilike, maisha yako. Kama ni ndugu na ndugu, watu wanakosana, kila mmoja kivyake, omba tu. Kama ni watoto wako ni walevi, haijalishi ni kitu gani ambacho unamwendea naye Mungu, Mungu anakusikia, na hiyo ndio dhabihu yako itakayovunja yale maroho mengine ambayo Mungu ataenda kukufanya kuongoze mwenyewe. Basi Mungu asikie tu sauti, kwa sababu alisema sikio lake ni jepesi, kwa hivyo liko karibu na wewe, anasikia kile ambacho hata kama hautatamka, vile unavyojinong'oneza tu katika moyo wako, Mungu anasikia. Baba, sikia sauti za watoto wako, maana ndivyo ulivyosema kwa maandiko yako, ukasema Baba yangu wewe unasikia kila basi sikia hiyo sauti Bwana. Kuna mtu anakulilia, kuna mtu anakuomba, na hizi roho zote ulisema ni mali yako. Basi tazama mali yako sasa imejinyenyekeza, na maana ni wakati wa kwenda kukutolea. Baba, tunaheshimu sana ibada ya matoleo, maana ndipo ambapo unasoma mioyo yetu. Upendo, tunakupendaje? Je, tunakupenda kama vile Ibrahimu alivyokutolea hata mwanawe? Je, tunakupenda kama vile na Kornelio mpaka ukasema maombi yako na zaka zako zimekubalika? Baba, tutazame sasa. Baba, tutazame kama ulivyotazama wengine, ulivyowaona kwamba imani zao zimejaa matendo, basi hata sisi imani zetu zinajaa matendo, maana tunaenda kutolea Bwana ili ukazipokee sadaka hizi. Ndivyo ulivyomwangalia katika Kaini na Habel, ukamwona Habel ni mtu ambaye anamcha Mungu sana, anampenda Mungu sana, na Kaini akamchukia Mungu kwa ajili ya matoleo yake. Kwa hivyo sio wote wanaokuja kanisani ama wanaosema Bwana Bwana, lakini imani zao zimeelekea kama za Habel. Naomba Bwana, watoto wako aliye na roho chochote ambayo inamregesha nyuma, ukaiondoe hiyo roho, akawe na roho Bwana kama ya Habel, akaweze kumtolea Bwana, ili pia yeye sadaka yake ikatakabaliwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakunyoshea sadaka hii pamoja na mioyo yetu na maisha yetu, maana tunapokutolea Bwana unatutazama, unajua ni wapi panapotuliza, unajua ni wapi panapotutatiza. Baba, neno katazame kila moyo wa mpendwa huyu, katazame mioyo yao na ukawasome mahitaji yao Baba, kwa maana ni wewe Yesu unaenda kukamilisha kila tamanio la moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna watoto wetu wamefanya mtihani, wanangojea majibu mazuri. Kuna wengine bado wanaendelea kufanya mtihani, wanataka kufunga hii wiki inayokuja, lakini wanahitaji majibu mazuri. Zote tunakabidhi mbele zao, maana ninaona hiyo roho Bwana. Kuna mama anatolea mtoto wake kwa ajili ya huo mtihani. Mungu, nenda ukamsikie kilio chake katika jina la Yesu. Kuna wengine wanatoka mbali Bwana, wanasafiri kurudi katika majumbani zao. Mungu, tunawaombea Bwana, tunapokutolea sadaka hii ukawasafirishe salama na kuwaleta katika manyumba, na wakuje kuheshimu wazazi na wakae katika amani na wale watu wa kumcha Mungu. Asante kwa yule mzee, asante kwa yule mama, asante kwa yule kijana, asante kwa yule mtoto aliye ambaye yuko mahali hapa na yule ambaye hayuko lakini anaombewa. Uwepo huu ambao uko hapa ukawafikie kwa wale ambao hawapo, katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na mkombozi wa maisha yetu. Baba, tunatoa tukiamini jina lako linaenda kutubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Haya, sasa unaweza kumtolea Bwana vizuri kabisa. Uje ukiwa roho yako imetakasika, unasikia uko mweupe, unasikia uko mwepesi. Roho wa Bwana amefanya kazi ndani ya mwili wako. Niwekee ile biti, niwekee biti. Ora babu shanda. Mungu akupatie neema, Mungu akubariki sana, na Mungu abariki maisha yako unapokuwa na hiyo roho ya kumtolea Bwana. Mungu akubariki sana. Wow.
Sawa, ngoja tu nitawekea crusade hapa. Hapa hapo uwanjani hapa. Nitawekea crusade hapa. Hao watu najua watakuja wengi kwa sababu ya vile mnacheza. Amen. Wekea bonge la crusade hapa. Amen. Tutacheza hapo uwanjani hata mtakaa kwa jukwaa chini.